Nyumbani, uko pale unateseka, uko pale unahangaika. Leo nini nasema ya kwamba Yesu anatuachia Roho Mtakatifu ili tuwe na umoja vile baba anakaa na watoto wake. Na kuanzia leo hizi mikanga na uchawi na kujaribu nikijua ya kwamba wewe ni mtoto wa Bwana. Bwana apewe sifa. Hakuna connection yoyote uko nayo katika dunia hii. Ajenda yako ulikuja kutumikia Baba. Yesu alitumana kwa sababu ya maisha yako, na kuanzia leo every power, every connection, mipango zote za giza Jehova anaenda kuziondoa. Siku ya Good Friday, ukombozi wako, nguvu yako, neema yako inaachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Nilipokuwapo pamoja nao,
Nilipokuwapo pamoja nao,
mimi niliwalinda kwa jina lako ulionipa.
mimi niliwalinda kwa jina lako ulionipa. Yesu alikulinda hata kama hujui Bwana. Yesu alikulinda kwa sababu Yesu alitumana kwa sababu yako. Yesu alikulinda. Ulikuwa ukufe jana, ulikuwa ukufe leo na ni ajali, lakini Yesu akasema no, this is the man of God. Huyu nitamlinda njia zote. Kule unatembea na kile unafanya nini, unasema leo Yesu alikulinda, na mimi nasema leo, oh, rakakandara babaya. Bwana Yesu apewe sifa. Leo mimi naachilia kwako leo, siku ya Good Friday, naona Bwana leo analinda maisha yako. Yesu anakuokoa leo, ile mikanga ya uchawi, ile nguvu yote na kushika siku ya leo, Friday ya leo, oh my Father, ukombozi kwa nyumba yako, kwa familia yako, mifupa zako zipata nguvu, neema yako ipata nguvu. Mungu akufungue leo katika jina la Yesu. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Nikawatunza,
Nikawatunza,
wala hapana mmojawapo wao aliyepotea,
hapana wala hapana hata mmoja wao aliyepotea.
ila
Horika kandara baba. Yesu anatumana kwa nyumba yako siku ya leo, anaachilia neema na kibali kwa sababu yako. Anaambia Baba, watu ulionipa hakuna hata mmoja nilipoteza hata siku moja, isipokuwa kule kujipoteza. Bwana pewa sifa. Na kuanzia siku ya leo natangaza neema na damu ya Yesu ishuke siku ya leo, kibali na neema iwachiliwe juu ya maisha yako. Jehova siku ya leo awachilia neema. Uko pale nyumbani, uko pale, uko wapi, sitakujua kule ulipo, lakini leo Jehova anatumana kwa sababu yako. In Jesus name. Tuendelee mtumishi wa Bwana.
wala hapana mmojawapo wao aliyepotea ila yule mwana wa mpotevu, ili andiko litimie.
Hilo mwana mpotevu, hili andiko litimie.
Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu, ili wawe na furaha
Na sasa naja kwako na maneno haya nasema ulimwenguni, ili wawe na furaha
yangu imetimizwa ndani yao.
yangu imetimizwa ndani yao. Horika kandara baba, furaha ya Yesu wakati alituma dunia hii, ili yote alipewa na Baba inaenda kutimia siku ya leo. Ile roho ya tulipewa, roho ya muujiza, roho ya unabii, leo inaenda kutimiza katika jina la Yesu. Baba Yesu anasema, anaambia Baba, wale watu ulionipa niliwapatia kile ulinipa. Mimi nasema leo, pokea roho leo, pokea nyota yako, pokea nguvu yako, pokea kibali katika jina la Yesu. Nini nasema leo? Yesu alileta kibali, kibali ya muujiza tukapokea, akaachilia kibali, kibali ya neema tukapokea. Siku ya Good Friday, siku ya Good Friday ni siku ya ukombozi katika nyumba yako, ni siku ya kukombolewa. Unatafuta kazi ukachoka, ni siku unapokea kazi, unatembea ukafika mwisho, ukasema ni heri, heri ukate tamaa, heri ukufe. Na kuambia leo, hiyo roho inakuandama, roho ya kifo.
Na ing'oa katika jina la Yesu. Maana leo Yesu anatumana kwa sababu yako, na anaachilia neema, anaachilia kibali kwa sababu yako. In Jesus name. Tuendelee mtumishi wa Bwana.
Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia.
Woo. Rika kandara babaya. Oh my Father, my Father, my Father, my Father. Baba, mimi ninawapatia neno lako, lakini ulimwengu inawachukia. Wewe uko pale unasikia mtumishi wa Bwana akitangaza Injili, unakuwa na roho ya kumchukia. Nasema leo hiyo ni ulimwengu itakusikia Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Ulimwengu itakusikia habari ya Baba, na mimi nasema leo kibali kitashuka. Kule mnataka kusikia Injili, tunaenda kupenya, tunapenya hiyo kijiji. Tangu uzaliwe uje kusikia injili ya Baba. Sitakujua kama utanichukia, kama unanipenda. Najua uko pale unaniangalia, najua mahubiri si ya kwako, maana wewe unanichukia. Pita tu, wewe pita tu, na ukipita leo unafungia majini. Wewe pita tu, wewe pita tu, na ukipita leo unafungia manyoka. Roho ya manyoka inakuandama, roho ya majini inakuandamana, roho zote za nguvu za giza zinakuandama. Wewe pita tu. Maneno nasema leo mnachukia neno, maana sisi si wa ulimwengu huu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana sisi tulipewa neno na nyinyi mkatuchukia kwa sababu ya neno. Wewe pita, pita, pita. Ukifungia mapepo, wewe pita. Roho ya manyoka, wewe pita tu, maana wewe mahubiri haya ya kuhusu. Bwana apewe sifa. Mimi sio mimi nasema, ni Baba nasema. Kuanzia leo, wewe ambaye unakata kuona kipindi hii, unakata kuona mahubiri haya, mahubiri haya kwa maisha yako, mahubiri yako ikuweke huru. Wewe unapita tu, wewe pita tu, wewe pita tu. Na ukipita hivyo, naona mapepo zinakuandama, roho mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya injection, roho ya injection. Na wale wa Mungu tunapokea kibali. Wewe ukipita, ukifungia mairisi, roho za kifo, roho za premature death, na sisi tunakombolewa. Come back here, usikie siku ya Good Friday vile Mungu anaongea na watoto wake, vile Mungu anakomboa, vile Mungu anaponya, vile Mungu anatenda maajabu, ishara na muujiza. Twende mtumishi wa Bwana.
Kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Ikwa hao si wa ulimwengu. Yesu anasema mimi si wa ulimwengu. Tuendelee.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
Rika kandara baba. Oh my Father, sioni watoa katika ulimwengu, wale uwalinde na wale waovu. Tuendelee mtumishi wa Bwana.
Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Yes.
Uwatakase kwa ile kweli.
Watakase kwa ile kweli. Neno nasema ya kwamba sisi si wa ulimwengu huu. Vile neno nasema Yesu atutakaze ile kweli. Bwana pewe sifa. Wewe unanyenyekea, unaenda mbele za Bwana, unapeleka shida zako, Yesu anakusikiza, Baba anakusikiza wakati unanyenyekea. Unaona baraka kwa maisha yako, unaona neema kwa maisha yako, unaona kibali inashuka, unarukaruka kidogo, unapata nguvu. Wewe kwa kitandani, unajua ni wapi utaanzia. Mama unateseka miaka 10, miaka 15, miaka 20, upate jawabu. Jawabu ni leo. Pokea Yesu, pokea Yesu tu. Ukipokea Yesu unatembea. Ukipokea Yesu na uamini, haya mapepo itakuondokea, ili irisi itakuachilia, hiyo neema itashuka. Ni mipango zote za mwovu shetani zinaenda kuachilia maisha yako na kuwa huru kuanzia siku ya leo. Mtumishi, tuko mwezi wa
Wanne.
kufika hii mwezi kabla haijaisha, Mungu ataenda kukomboa watoto wake. Mungu anaenda kuachilia kibali na neema. Mungu anaenda kufungua Itapata nafasi katika maisha yako na Mungu atajitukuza. Tuendelee, mtumishi wa Bwana. Horeka kandala baba.
Neno lako ndio kweli.
Neno lako ni ukweli.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
Kama vile uliyenituma mimi ulimwenguni,
nami vivyo hivyo niliwatuma hao ulimwenguni.
nami hivyo hivyo nikatuma wale ulimwenguni,
Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe,
na kwa ajili yao najiweka mamlaka mwenyewe,
ili na hao watakaswe katika kweli.
ili hao watakazwe iliyo kweli. Oh my Father, my Father, my Father, mimi kuhubiri kwangu kutokani na dunia. Neno nasema Yesu akatutuma sisi tukaenda tukahubiri. Yesu alitumwa na baba yake. Bwana apewe sifa. Yesu alitumwa na nani? Na baba yake. Wakati Yesu alitumwa na baba yake, na sisi neno natuambia leo, na sisi Yesu akatutuma. Reka kandara baba ya. Nikasema mwaka huu, hii mwaka hii, kule naenda kuingia ni mapenzi ya Bwana. Sitaki kujua unafanyanga nini, sitaki kujua kazi yako ni nini, maana mimi natumwa na Bwana. Wewe unatumwa na nani? Unatumwa na nani? Mimi natumwa na Jehova ili nikatangaze Injili. Ni Injili anaenda kutangaza, ni Injili ya Jehova anaibariki, ni Injili ya Bwana anaenda kuiponya, ni Injili ya Jehova anaenda kuinua siku ya leo. I come for you. Sakujua ni nini nilikufunga, ni uchawi, ni uganga. I'm coming for you. I'm coming for you. Uko Uganda, uko Ethiopia, uko Tanzania, kule ulipo, I'm coming for you. Natuma na Yesu ili nikatangaze Injili. Natuma na Bwana ili nikatangaze Injili, na kuna yeyote ataenda kusimamisha Injili ambayo napewa na Bwana. Neema napewa na Bwana. Injili natuma na Jehova, natuma na Jehova. Na mimi leo naenda kuachilia kile nilipewa na Baba. Wewe uko hapo kwa mgonjwa, unaenda kuponya leo, unaenda kuinuliwa leo, maana mimi natuma kwa sababu yako. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Wala sio hao tu ninaoombea,
Wala si hao tu. Oh, my Father, kumbe mimi sijatumwa kwa watu wawili, sijatumwa Kenya peke yake nikahubiri Injili, maana si hao tu ninaombea. Bwana Yesu apewe sifa. Si Kenya peke yake nasema nikahubiri Injili, nasema leo katika jina la Yesu naenda kupenya Injili. Inanipa uwezo na mamlaka ya kupenya na kuhubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee.
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Kwa sababu wale watataka kuniamini kwa sababu ya neno lao, na mimi nasema leo ni kutumwa.